Kueleza masala ya imamu ni uzuri kumngojea maamuma anapohisi amerukuu na kuna mtu ameingia ataka kufunga swala, ni uzuri amsubiri ili aweze kuipata ile rakaa. Lakini tukasema ni sharti ahakikishe kwamba itikadi ya ule imamu iwe ni kweli, huyu ataikuta hii rakaa. Lakini akiona huyu ndo anza sasa kutawadha, mimi nitarukuu mpaka malize kutawadha, maana hatoipata hii rakaa, bas hatomsubiri. Kisha awe yule mtu hafanyi ni mazoea. Kuna watu haya, imamu hata nikiingia atanisubiri. An la ya'tada albutaa, asizoee kuchelewa, awe hana mazoea ya kwamba yeye saa zote ni kuchelewa. Kadhalika an yadhunna itiyanahu bitaharrumi ala alwajhi alshar'i, awe atakuwa na hakika kwamba yeye atafunga swala kwa namna itakiwavyo kisharia. Kama tulivyozungumza, sio maana yeye atapiga takbira hiyo hiyo ya kuingia kwenye swala hiyo hiyo ndo ya kurukuu. Hiyo ya kurukuu ni yake na ya kufungia swala ni yake na ya kurukuu ni yake. Au iwe ile ya kufungia swala itakuwa ya kufungia swala. Wajua takbira ya kurukuu, takbira ya kusujudu, hizi zote ni sunna, si lazima. Lao mtu atarukuu bila takbira swala itasihi, lakini utamwambia umeacha sunna ambao kwamba Mtume swalla sallam haikupokewa kuacha, lakini si lazima, si katika arkanu sala, ni katika hayatu sala, takbiratul intiqalati zinaitwa. An la yakhsha khuruj alwaqti, isikusababishe kumngojea yule maamuma wewe imamu, ile swala baadhi yake utaiswali nje ya wakati. Ikiwa itafikia hadi namna hiyo, basi ni usimsubiri. Kuipata rakaa ndani ya wakati ni bora kuliko kumsubiri maamuma. Kwa nini achelewe? Lipi lilomchelewesha? An la yatula alintidharu, kule kusubiri kusiwe kurefu sana, kwa namna lau wuzia ala jamii afali sala la dhahara lihadha alintidharu atharun mahsusun, kwa maana umemsubiri mpaka kila mmoja kuna nini leo imamu amerukuu kwa urefu namna hii? Mbona leo imamu amejisahau au amehanga, ukaonekana umehanga kwenye rukuu, huwezi tena kurudi, kiuno kimepinda. Usifanye namna hiyo. Alla yumayiza baina dakhilina, isiwe ikiwa ni fulani nitamsubiri, ikiwa ni fulani asimsubiri. Omo bwana, huyu jamaa yetu, urafiki yangu, uratibu wangu, huyu ni kadhaa, huyu ni kiongozi. Alla yumayiza baina dakhilina, usifanye unsuria, usiwe na racism, fulani utamsubiri, fulani humsubiri, haitakiwi. Ukisubiri subiri liwajhi llahi taala. Ndugu zangu katika dini haifai kwamba fulani tena utasikia mtu kwambia huyu watu wa sunna, huyu ni Muislamu, ni Muislamu, ama batini yake huiwezi kuijua wewe. Nani aliodhania kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atambashiria sahaba hajulikani na yoyote pepo siku tatu mfululizo? Masahaba wote walishangaa kwa sababu hakuna activities zozote zilizokuwa wazi zaonesha huyu ni mtu wa peponi direct, yani kwa kubashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si mtu anakuja kuuliza masala, si mtu unaweza wewe ukamwona mtu huyo, huyo vipi huyo bwana huyo, ana shida mpaka kuingia peponi, lakini hujui. Wenyewe wanavioni wasema, lao nitamwona mtu yafanya maasi, memwona swa hivi maasi, nimemwona akifanya. Kwa mfano, memwona mtu vuta bangi, wamuona swa, kisha akajificha nyuma ya mti, Hukujua pale nyuma ya mti alikifanya nini? Mimi nitadhania alikuwa akitubia kwa Mwenyezi Mungu. Dakika tu. Sema ameleta toba, Mungu amemsamehe. Angalia watu walivyokuwa na dhana nzuri. Dhambi mimi nimeiona, lakini amejificha tu tarfat aini, yani kiasi cha kufunga macho na kufungua mimi sikumuona. Mimi nitadhania kwamba wakati ule ameleta tauba, tauba ile imembadilisha min shakawa ila saadatil abad, ametoka kwenye waovu amekuwa katika wema. Bali mwingine akasema la dhanantu annahu sara min awliya illa. Unajua masafa ya binadamu kwa binadamu yataka muda mpaka ninapokuamini, lakini masafa ya Mwenyezi Mungu ni mafupi tu. Ma baina ghamdati ainin wa intibahatiha, kufunga macho na kufungua. Yubaddilu Allahu min halin ila halin. Ikrima bin Abi Jahl alitolewa warrant wanted na Mtume swalla sallam, sema atakaye kumpata hata kama ameshika nguo ya Alkaba uwa yeye. Kuna zaidi hapo? Lakini alikuja mtu akamwambia msamaha. Mtume swalla sallam akamwambia nimemsamehe. Hapo hapo Mtume akatangaza yakdumu alaikum Ikrima, Ikrima atakuja kutoka Maka. Fala tasubbu al-amwata fatudhi al-ahya. Hakuna tena ruhusa mtu kumtaja babake kwa ubaya. Abu Jahl usimtaje kwa kumtunga Ikrima. Subhanallah. Yani umekatazwa wewe msimtukane Abu Jahali akiwa Ikrima huko. Usimtaje Abu Jahali kwa ubaya akiwa Ikrima huko. Mtu alikuwa ametolewa wanted. Subhanallah. Umeona? Umeona kwamba al-khawatimu mubhama, mtu atakufa vipi hakuna ajuao ila ni nani? Allah. Usimhukumu mtu wewe. Yule hafai, yule aingii peponi. La ilaha illa Allah. Hii yaitwa at-ta'alli ala Allah, kuingilia kazi ya Mungu. Na wewe basi mtu pengine hutoa na darasa sema yule hafai, shekhe yule hafai, hana neno. Akhi, ingekuwa wewe wafaa ungemwambia mwenzako hafai. Ukimwona mtu asema fulani hafai ni kwamba yeye hafai. Afaao humdhania kila mtu hufaa. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Sasa unsuria katika dini ni kitu kibaya sana, racism katika dini. Racism hata katika Mtume swalla sallam alimwambia Ibn Mas'ud, inna fika mru'un jahiliya, bado wewe una mambo ya kizamani zamani, kuona fulani ni bora, fulani ni bora. Alipomwambia Bilali, ya ibn al-Aswad, wewe mweusi, wewe mweusi. Ibn Mas'ud akastaghfiru akamwambia Bilali, sitoona raha mpaka uweke guu lako kwenye tavu langu, ndo nitaona raha. Haya ndo malezi tunaohitajia, tuwe na mashehe wa kuwalea watu namna hii. Sio wewe shekhe kazi yako kutukana watu tu na kutoa watu peponi. Ukiulizwa umemsilimisha nani, hakuna. Lakini ule mtoa katika Uislamu kila mmoja wamtoe. Kila mtu hafai. Kila mtu hafai, yule si Muislamu, wale ule hana tauhidi. Wewe unataka tauhidi gani? Kwa nini unamsikia mtu gani aingia msikitini usema ashhadu an la ilaha illa ithnain? Illa Allah. Hakuna sema illa ithnain. Wa ashhadu anna Muhammadan, bas khalas. Unataka nini tena? Sahaba aliua. Angalia Qur'ani imetuonesha hapa, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Mtu akwambia tu asalamu alaykum, usimwambie wewe si Muislamu. Amkwambia asalamu alaykum. Asalamu alaykum na shahada wapi na wapi? Basi asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usiseme yule si Muislamu. Yule hata si Muislamu. Alikwambia Qur'ani ya kukataza usiseme. Qur'ani maadamu akwambia asalamu alaykum, bas hatana naye. Sasa wewe mtu mpaka asema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah kila siku mara tano za faradhi, za sunna ajua yeye na Mola wake. Bado wewe pia hujamkubali kuwa ni Muislamu. Sasa sahaba alimuua mtu namna hiyo kwenye vita. Yule bwana si Muislamu kweli, upanga ukamwanguka. Yule bwana akamshikia upanga ule akamwambia ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha. Sasa hakuna ashhadu an la ilaha, ulia mbali, kata kichwa. Ewe masahaba akamwambia, vipi wewe bwana mkata mtu kichwa? Wakaja akamwelezea Mtume swalla sallam. Mtume akamwambia, vipi, akataltahu baada an qala la ilaha illa Allah, yani wewe umemuua baada ya kusema la ilaha illa Allah? Akamwambia, ya Rasulullah, inma qalaha khawfan min as-sayf, alisema kwa kuogopea upanga. Mtume swalla sallam hili suala ndio tunataka hawa mashekhe wenye kutoa watu katika dini tunataka tuwaulize. Aliuliza Mtume kama kweli wao hufuata hadithi za Mtume, ashakaktahu Faalimtahu annahu qalaha khawfan min as-sayf ashaqaqta sadrahu, je, ulimpasua kifua ukajua kwamba alisema kwa kuogopa? Mimi nimesema nia yangu na ninayojua. Sasa wewe ikiwa utajua nia za watu, wewe umekuwa ni alimul ghaibi wa shahada. Nia ninayojua mimi mwenyewe. Mtume amuuliza, ulipasua kifua chake ukajua huyu amesema hili kwa kuogopa upanga? Mimi nasema ana muslim, ikiwa ni mrongo mimi mwenyewe. Na ndio ukaona hakuna hadithi imesema ukimwona mtu fulani ufanye jambo fulani jua ni mnafiki. Hadithi iliyoko imesema ukijiona wewe una tabia fulani jikisie wewe kuwa wewe ni nani. Hakuna mizani tumepewa ya kumpima mtu, mizani tuliopewa ya kujipima. Hakuna hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukimuona mtu wafanya fulani jua. Ukijiona wewe, ayatul munafiqi thalatha, ni zako wewe. Mimi nikijiona nikizungumza nazungumza urongo, basi mimi mtu akizungumza urongo usimhukumu. Wewe usizungumze urongo kwa mnafiki. Wewe usiahidi ukakhalifu. Wewe usiaminiwe ukavunja uaminifu. Wewe si mtu, sio mtu amevunja, wewe umwambie ule mnafiki. Mtume amesema. Mtume hajasema umwambie mtu. Mtume amesema ujiambie na mwenyewe. Na ndio ukaona arba'un man kunna fihi. Mtume anasema mambo manne mtu akiwa nayo, sio ukimuona nayo. Angalia tafsiri. Kuna watu ya akhi, haimaanishi umezaliwa Mwarabu wajua Kiarabu, wajua kuzungumza Kiarabu, lakini kufasiri hadithi ni kitu kingine. Si kila Mwarabu aweza kufasiri Qur'ani na hadithi, si kila Mwarabu. Usituambie mimi nimekaa Yemen, mimi nimezaliwa Yemen, zaliwa hata ndani ya Al-Kaaba. Qur'ani kuifasiri ni tofauti na hadithi. Mtume asema arba'u man kunna, hayo mambo yakiwa kwake yeye, unaona? Kana munafiqan khalisan, huwa ni mnafiki mtu akiwa na mambo hayo manne. Sio umeambiwa ukimuona mtu ana mambo manne, hata yadaaha, mpaka yawache yote manne. Waman kanat fihi khaslatun minhunna, na mtu akiwa na moja katika hayo manne, kanat fihi khaslatun minan nifaq, ana moja katika unafiki. Manake unafiki ni robo nne. Ukiwa na zote nne wewe ni mnafiki 100%. Ukiwa na tatu wewe ni 75%. Ukiwa na mbili wewe ni 50%. Ukiwa na moja wewe ni 25%. Unaona? Hakuna katika dini kipimo cha kuwapima watu na kuwahukumu. Hakuna. Ni haya matatu niliyoyatoa katika ayatul munafiqi. La nne, wa idha khasama fajara. Tofauti katika hii hadithi limetajwa moja ambalo haliko katika zile mambo matatu. Matatu nimeshayaelezea. La kwenye hii hadithi jambo la nne, wa idha khasama fajar, akiteta hasemi, hajipie makosa akasema mimi labda nimeshindwa kuelewana na yeye. Fajar hulepuka, kawataka kila mtu naye atete. Ukijiona wewe ukiteta na mtu atamani na kila mtu atete naye, jua kwako wewe kuna jambo moja katika yale manne aliyoyataja Mtume swalla sallam ya unafiki, kwamba ukiteta na mtu basi kila wewe umjui yule afadhali nyoka, wewe umjui yule afadhali tope waweza usiteleze ukizikanyaga, lakini yule we la haula. Kwani nikuulize, hakuna jambazi mwenye rafiki? Hakuna mwizi mwenye rafiki? Walikuwaje wakawa marafiki? Wamekubaliana, sote tuwe majambazi, wamekubaliana. Sasa ikiwa wewe hukuafikiana naye kwamba tabia wewe na yeye, pengine kosa si lake, pengine kosa la nani? Lako wewe. Hukujua namna kwenda naye, lakini ukamwona na mwenzake akazungumza kwa vipi, hamjui yule? Amjua, lakini wewe na yeye damu hazikwendana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nimalizie, al arwahu junudun mujannada, hizi roho zilipoumbwa, hizi roho, sikiliza, hakuna roho iliumbwa 1990, hakuna. Roho zote ziliumbwa one day, mara moja zilitolewa. Hakuna roho mwanzo ikatolewa hii, ikachapishwa hii, ikachapishwa hii, ikachapishwa hii. Hakuna roho kama roho. Alamul arwah tuliumbwa sote pamoja. Yule roho ya Adam na roho ya wa mwisho atakaye kuzaliwa ziliumbwa siku moja kama roho, lakini ilikuwa tofauti. Sasa huyu atakuwa, hawa ni wa 80s, hawa ni wa 90s, hawa ni 60s, hawa ni early 40s, hawa ni early 30s, hawa ni Gen Z, Hawa 2026 hizo sasa, hapo ndio kukapangwa sasa. Lakini roho zilijuana katika alam la arwahi, kuna roho zikapendana. Kaona wewe na Sefu mwasikilizana vizuri, mpaka wewe mwenyewe ukajiuliza, sijui nini, kwa nini mimi nasikilizana naye? Hata si jamaa yangu, hata si hatukuzaliwa pamoja, hata si mji mmoja. Ni roho zenu zilipoumbwa zilifanya nini? Zilishikana. Na kuna roho hazikushikana, mulikuwa tumboni pacha. Unajua pacha kuna aina mbili. Kuna pacha wanakaa kwenye uzao mmoja, ndio wale wakitoka wamefanana. Kuna pacha ukaa kwenye tumbo moja tu, lakini kila mmoja ana nini? Uzao wake. Ndio leo ukaona pacha, pacha mambo na mfanani. Sisi mpacha tulikuwa tumbo moja, lakini hatukuwa kwenye uzao mmoja. Kila mmoja ana uzao wake. Sasa hawa pacha walozaliwa uzao mmoja wafanana, lakini roho zao utaona hakuna wagomvi kama wao, hawasikilizani. Mpaka uliza sijui nini, hujui nini. Ni hii hadithi, ma taarafa minha talaf, zile roho zilojuana zilishikana zikawa zapendana, ukajiona wewe wampenda mtu hujui sababu, wafurahika ukionana naye, watabasamu. Wama tanakara minha, na zile zilochukiana huko ikhtalaf, hazikubaliani, hazisikizani. Wewe kila mtu akikwambia bwana sasa akufanya nini? Ah, mimi sitaki story zake. Kwani amekukosea? Ah, usiniletee mimi story. Kwani alikukosea jambo gani? Ukaona huambiliki wewe juu yake yeye, basi tumtukia. Kwa nini? Basi tu, hakuna sababu ya msingi. Mimi nikupe sababu ya msingi, roho zenu hazikuuiana kuanzia wakati wa alamul arwah. Mwenyezi Mungu.